Baada ya kutembelea eneo la Rusayo lenye kuhifadhi wakimbizi wa ndani, ujumbe huu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kutoka Uswisi Geneva umetumia muda wa kusikiliza watu waliokimbia makazi yao ambao walielezea hali yao ya maisha tangu kuwekwa kwao katika kambi hii. Katika mkutano wa ana kwa ana, wawakilishi wa waliofurushwa walijieleza, na licha ya hali ya maisha wanayoishi hivi sasa, hawajasahau misaada iliyotolewa na UNHCR kwa ushirikiano na serikali ya DRC, lakini pia matamanio yao ni kurejea katika vijiji vyao na suluhisho la kudumu. Habima na Moizi ni mmoja wa wakimbizi hawa wa ndani kambini Rusayo, anasema.
Tunalomba sana kuba partenaire benye balitusaidia baongeze nguvu tena ya kuona bale benye bako nakuya. HCR mimi naishukuru kwanza, ilitusaidia kutupatia mabâches machungu mabli antuka. Mimi naishukuru sana kwanza kwa délégation yenye bamekuya fanya leo. Mimi najua selon maswali yenye bametuuliza, mimi najua kuhusu yenye tumepana, tutapata mwangaza, tutapata solution.
Mwingine ni Emmanuel Rugenda, mkimbizi wa ndani kutoka Masisi.
Ya pili inakuwa juu batu biko nafikia fasi ya hangari, eneo inakuwa fasi mbovu, wanachoka kwa hangari, wanaingia ndani ya biro ya mpaka hivi kabisa, hewa iko mbovu sana ya wakimbizi.
Katika kambi hii inaarifiwa kuwa idadi ya wakimbizi wa ndani wanaotolewa hapa inazidi kuongezeka na hali ya maisha ni ngumu, hasa kwa wanawake ambao wanazidi kuwa waathirika wa vitendo vya ukatili ikiwemo ubakaji. Hiki ni kisa cha Aziza Ruimba na Jacqueline Muhambwe.
Malalamiko tunawatolea juu ya chakula, juu pato ya chakula inakuwa kidogo. Sasa tunaenda vunja, tunakutana kule wabakaji wanatubaka, tunapata na ile shida sana sana, saa chakula inatukosea.
Tunashukuru kwanza kuwaona, mashida zetuko nazo ilifo tubambie. Shida ya kwanza, tuko wakimbizi mwa hii kambi, lakini kujikamata vinatushinda juu hakuna mafasi kwetuko. Njala, unapokea chakula taye moya na wala uko na watoto kenda, mwa wale watoto kenda unagusa unauza ko na makuni juma moya vinaisha. Tunaanza ingia mu mapori kutafuta makuni, tunakutana na wenye balisha kosa nabo kwe bataingia, bana bakamata kama ni bafie kama ni mama na anaharibika.
Maombi, matakwa na maombolezo haya yameangukia mikononi mwa UNHCR kupitia Bwana Raouf Mazou, msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika operesheni za UNHCR, ambaye anaahidi kufanya kila liwezekanalo kuendelea kutoa misaada kwa waliokimbia makazi yao.
Voir dans quelle mesure on est en train de fournir l'assistance adéquate aux personnes déplacées ici en RDC.
Tumekuja kuona ni kwa kiwango gani tunatoa msaada kwa watu waliokimbia makazi yao nchini DRC.
Comme vous savez, la RDC est un des pays du monde qui a le plus grand nombre de personnes déplacées internes, 6,2 millions de personnes.
Kama tunavyojua, DRC ni nchi duniani yenye idadi kubwa ya wakimbizi wa ndani, watu milioni 6.2, na moja ya maeneo ya DRC ambayo inashuhudia idadi kubwa zaidi kwa bahati mbaya ni mashariki mwa DRC.
Et une des régions de la RDC qui connaît le plus grand déplacement, c'est malheureusement l'Est du Congo. Depuis mars de l'année dernière, je crois qu'on a eu plus d'1 million de personnes qui ont été déplacées internes. Et ici, nous constatons un camp où nous avons à peu près 30 000 personnes qui sont déplacées, qui ont été déplacées depuis novembre de l'année dernière.
Tangu Machi mwaka jana tumekuwa na wakimbizi wa ndani zaidi ya milioni 1, na hapa tunaona kambi ambayo tuna takriban watu 30,000 ambao wamelazimika kuyahama makazi yao tangu Novemba mwaka jana.
Ils ont besoin d'abri, comme vous le constatez, ils ont besoin d'assistance en santé, en éducation et autres.
Wanahitaji makazi, huduma za afya, elimu na kadhalika, na lengo letu ni kuona jinsi gani tunaweza kuongeza na kuboresha msaada huo, na tumezungumza na watu hawa ili kujua changamoto wanazokabiliana nazo.
Notre objectif, c'est de voir comment on peut augmenter cette assistance, comment on peut améliorer cette assistance. Et nous avons parlé à des habitants de ce camp pour entendre quels sont les défis auxquels ils font face.
Licha ya idadi hiyo ya wakimbizi wa ndani nchini DRC, UNHCR inadokeza kuwa nchi hii inahifadhi zaidi ya wakimbizi milioni 1 kutoka nchi jirani. Pia ni moja ya operesheni za UNHCR zenye ufadhili ndogo sana duniani. Mwaka huu wa 2023, UNHCR imetoa ombi la zaidi ya dola milioni 232 kusaidia watu waliofurushwa kwenye makazi yao ndani ya nchi na pia wakimbizi nchini humu. Hadi sasa operesheni za UNHCR nchini DRC zinafadhiliwa kwa asilimia 8 pekee. Byobe Malenga, UN News, Kinshasa, DRC.